Shukrani za dhati kwa kuungana nasi katika wakati ambapo tunakujia mubashara kutoka jiji kuu la Nairobi, na niko katika barabara kuu ya Moi Avenue. Kwa kawaida, kwa siku ya kawaida, hii ni barabara ambayo huwa msongamano wa watu na magari hushuhudiwa, lakini kwa leo haijashuhudiwa manake ni athari za maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika baadhi ya maeneo tofauti humo nchini. Na bila shaka barabara ya Moi Avenue kama unavyoona nyuma yangu na upande wangu pia, hakuja kuwa na idadi mingi sana ya watu ambao wameweza kukita kambi ama kuingia katika jiji kuu la Nairobi. Na bila shaka baadhi ya wafanyikazi ama biashara za ndogo na za kadri, kuna zile ambazo zimefunguliwa na wengine pia leo hawajaweza kuwa na uwezo wa kufungua biashara zao kwa hofu za athari ya maandamano. Jiji kuu la Nairobi ama the Nairobi CBD ni mojawapo ya vitovu vya biashara katika jiji kuu la Nairobi, na bila shaka maandamano haya yameathiri sana sekta ya uchukuzi pamoja na sekta ya wafanyabiashara wa ndogo na wa kadri. Kuanzia asubuhi hakujashuhudiwa idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiingia katika jiji kuu kwa shughuli zao za kila siku za kibiashara, na ni hali ambayo tujui huenda itakuwaje, manake tangu mida za asubuhi msongamano wa watu hujashuhudiwa, wa magari hujashuhudiwa, ingawa kuna baadhi ya wafanyi biashara ambao wameweza kufungua maduka yao kwa angalau waweze kuona kama kwamba ni siku ambayo huenda ukafaidi kwa mapato yao, lakini ni jambo ambalo pia linatatanisha, manake hatujui mwisho wa maandamano haya itakuwa ni lini, manake Azimio ilikuwa imetangaza kwamba maandamano haya yataendelea kwa siku zijazo, ikiwa ni kesho na kesho kutwa, na leo ikiwa ni mwanzo tu wa maandamano hayo ambapo imeathiri sana pakubwa uchukuzi na sekta ya kibiashara. Na bado tunasubiria tu kwa hamu kujua iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote ya kibiashara katika jiji kuu hili, na tutakuwa tukiendelea kujuza mengi, lakini kwa sasa ni kwamba shughuli bado hazijarejea kwa kawaida kwa wengi ambao wanafanya kazi katika jiji kuu hili la Nairobi, ikiwamo mabiashara na sekta ya uchukuzi. Tutakuwa tunakujulisha mengi kuhusiana na ni nini haswa ambacho itachangia ama huenda mabiashara mengi yakafunguliwa baadaye. Tutakuwa tukikujuza katika taarifa hizi katika taarifa zetu za mida za saa 1 na saa 3, lakini kwa sasa ni hayo tu kwa sasa, manake biashara baadhi yake zimefunguliwa na zingine zimefungwa.